J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, niko na hapa shabiki la CAF mwenyewe amekuja na muonekano mwingine tena msimu huu. Mambo vipi?
Safi kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuweza kukutana tena leo katika maeneo ya Mwembe Yanga kwa ajili ya kufanya interview kwa asanteni.
Tunaona msimu mpya na mambo mapya tena, ubunifu mwingine tena. Hii unamaanisha nini?
Hii ina maana maalum kwa sababu binadamu pekee Tanzania ambaye ana uwezo wa kubuni kitu chochote na kikaenda sawa ni mimi. Umenielewa? Kwa sababu inaonekana nimezaliwa na degree ya ubunifu, kwa sababu hata wewe mwenyewe umeona hapo sanda zipo, andaeni makaburi. Unanielewa? Kwa hiyo msimu huu Simba tuna sanda, watu waandae makaburi yao kwa ajili ya kwenda kujizika. Kwa hiyo watajua kama wanaenda kuzikana wao kwa wao au na sisi watatualika tukawazike, watajua wao, lakini sanda zipo, makaburi waandae.
Msimu uliopita ulikuwa mnyonge bwana tukifanya mahojiano, lakini leo umekuja bwana una furaha tele na unaongea sasa maneno ya jeuri.
Msimu uliopita nilikuwa mnyonge kwa sababu tumekosa ubingwa ndani ya misimu mitatu, na bahati mbaya au bahati nzuri ndio mwisho wa msimu kipindi kile tunaanza kuonana, lakini msimu huu tunaonana mwanzoni mwa msimu. Kwa kuonana mwanzoni mwa msimu, unapotengeneza kikosi lazima uwe jeuri, na siku zote maneno ya jeuri waga yanapatikana mwanzoni na wala sio mwisho wa safari. Mwisho wa safari tutakapokuwa na pesa ndio tunapata jeuri, lakini jeuri atakao uionyeshe mwanzoni ili uende kwamba bwana, hata mtu ambaye akikuta anajua huyu ni kweli mwamba kapambana, na ndio maana anakuwa jeuri. Lakini pia linatupa jeuri msimu huu kwa kusikilizwa kilio chetu ambacho tulikilia baada ya msimu kuisha. Unanielewa? Mimi ninaamini, sidhani nitoe nini mimi kwa Mohamed Dewji kwa sababu amesikia kilio cha wanasimba na katuletea kipenzi cha wanasimba, Clatous Chota Magoli. Yaani Magoli, Clatous Magoli. Umenielewa? Huyo unaweza kumuita Mavambo Magoli, unaweza kumuita Charles Ahoua Magoli, unaweza kumuita Awesu Magoli. Yaani wewe tutachagua jina gani umpe huyu jamaa? Mimi naamini tutakuwa wana Simba tumuenzi na tumwandalie tunzo maalum kwa ajili ya kumpa. Tusisubiri hadi afe ndio tuje kumshukuru. Mohamed Dewji ametusikiliza kilio chetu, akaamua kumpa pesa kwa ridhaa kwa ajili ya kwenda kufanya usajili na kwenda kufanya usajili. Mimi naamini utajiri wa Magoli ni kiwango kidogo sana, lakini kwenye nafsi yake na roho yake ndio utajiri wake upo. Hakutaka kujali kwamba mimi hizi pesa nipige nikaweke mfukoni kwangu, hapana. Yeye alichojali wana Simba kupata furaha, na alikuwa na uwezo wa kuzipiga zile pesa na kwenda kusajili wachezaji wabovu akaja nao, lakini yeye kwa mapenzi yake ya dhati na baada ya kusikia kilio cha wana Simba akaamua kuchukua pesa za Mohamed Dewji na kuzitendea haki kwa kwenda kusajili wachezaji wazuri. Tumemuona Charles Ahoua, tumemuona Hamza, tumemuona Bruno Fernandes, yani mdogo wake Bruno Fernandes. Ukimwona Deborah Fernandes unamkosea. Sema Bruno Fernandes, hakuna Fernandes ambaye asiyojua mpira. Tumemuona Steven Mukwala, tumemuona Joshua Mutale, tumemuona Chamou Karaboue. Kwa ina maana tuna wachezaji wa quality ya kushindana, na ndio maana tunatamba na uwezo huu wa kutamba tunao. Kwa sababu hata mechi zetu ambazo tumecheza tumeonyesha ushindani wa wanasimba ambao tunakihitaji. Na msimu huu nawaambia kuna mambo mawili unatakiwa uandae unapokuja kucheza na Simba. Simba ataandaa kitu kimoja tu. Ataandaa zile namba tatu. Nikisema namba tatu wakubwa wanazielewa. Zile ukifika lazima uzipige raundi tatu ili zote ziishe. Umenielewa? Lazima uzipige. Kwa hiyo wanatakiwa waandae mambo mawili. Waandae dozi, aidha dozi ya ugonjwa wa moyo na maana ni pressure, au waandae dozi ya kifua kwa ajili ya wachezaji wao, na maana watakimbizwa sana uwanjani kiasi kwamba atakapotoka nje atakiwa waandalie dozi kwa ajili ya kunywa.
Shabiki la CAF, kwa hiki unachozungumza, unataka kusema kwamba Simba msimu huu bingwa mnachukua au ndo ile ipewe muda mnatengeneza timu kama comment za mashabiki wengine vile ambavyo wanavyosema?
Simba msimu huu tuna nia na ubingwa na tunahitaji ubingwa baada ya kukosa msimu mitatu mfululizo. Na ndio maana unakuta timu yetu inapokwenda uwanjani inajituma kwa hali ya juu kwa namna kwamba inajua inahitaji ubingwa. Na hata wachezaji wote wanafahamu tunahitaji ubingwa, kwa sababu Simba ambayo hajajipata mtu anakula goli tatu tatu. Simba je itakayejipata ambayo inataka ubingwa rasmi kuanzia labda mechi ya 7 hadi ya 8. Mimi naamini hapa kiama kitatokea. Na nawaambia waandishi wa habari, andaeni mic, safari ya kwenda Ikulu imeshatarajia, yani imeshaanza. Kwa sababu gani? Mtu hajajikuta ana kikosi kipana kuliko timu zote Tanzania, alafu ubingwa atakwenda kuchukulia Kilungule Cup baada ya kuchukua ubingwa wa ligi. Na ninawaambia kama inawezekana wajiandae kwa ajili ya mapinduzi na sio ligi. Mfano hayo utaanza kujionyesha. Azam karibwaga klabu bingwa, Zikajimwaga kwenye shirikisho. Umenielewa? Simba bado hatujacheza. Tutakwenda kucheza, tutaonyesha ukubwa wetu. Umenielewa? Yanga mwenyewe raundi ya pili ambayo inakuja, ambayo sisi tunaita raundi ya kwanza, maana wamecheza chekechea, tunakwenda darasa la kwanza. Darasa la kwanza tunaanza yale magoli 10 ambayo wamewafunga wao.
Msemaje?
Yale magoli 10 ambayo wamewafunga yao, CAF hayatambui. Na ndio maana mshindi kuanzia pale ahesabiki mtu ambaye amefunga magoli. Anahesabika kwenye raundi ya kwanza ambao watu wazima tunacheza. Umenielewa? Kwa hiyo na maana ile raundi ya awali, na ndio maana umekuta ile timu ina uwezo wa kucheza Tanzania mechi zote. Lakini raundi ya pili ya kwanza hamna timu ambayo inacheza nyumbani kwake timu zote. Zote zitakuwa ugenini. Labda hiyo nchi iwe na vita ndio shughuli hiyo kwamba anacheza nini? Unacheza ugenini kote. Kwa hiyo ina maana tunawaambia wajiandae. Msimu huu tuna jambo letu. Mohamed Dewji hajawahi kufanya uwekezaji akakosa furaha kwenye timu. Yaani akatoa pesa yake kwenye usajili papa akanunua mchezaji. Hajawahi kukosa furaha. Kaja 2017, 2017, 18, 19 tumechukua ubingwa. Yaani katengeneza furaha. Umenielewa? Na msimu huu kaja anahakikisha kwamba amepata furaha, na ndio maana akatoa pesa nyingi za wachezaji kusajili. Umenielewa? Lakini hatuwezi kuacha kumpongeza Mohamed Dewji peke, lazima tumpongeze na magoli. Na ndio maana zile chenga chenga sasa hizi za Buza, Kilungule, wapi Mbanda huwezi kuziona. Sasa hizi watu watacheza mpira na watakuwa uwanjani tukicheza mpira. Kwa hiyo cha msingi, na ndio maana huwa anasema, na nitaanza kutangaza watu, nimewaambia hivi, mchezaji bora MVP kutoka Ivory Coast mwenye miaka 22 anapatikana Simba peke yake, hakuna MVP mwingine mwenye umri wa miaka 22 anapatikana timu nyingine. Umenielewa? Lakini pia namtabiri kocha wetu wa Simba Sports Club Bwana Davis ndiye kocha bora wa mwisho wa msimu kwa msimu huu 2024 25 ni kocha bora wa msimu. Wewe mwenyewe unaona, yani kwanza kocha smart. Mkataba wake kocha, yani sisi tumemwambia kocha sio kama mpaka uvae mafulana, hapana. Tunataka kocha uvae suti, utofautiane kati ya makocha na wanafunzi wa ukocha. Kuna makocha na kuna wanafunzi wa ukocha. Kwa hiyo ukimwona kocha anavaa jezi ya timu yuko uwanjani, huyo mwanafunzi sio kocha. Hivi vitu vitakuwa vieleweke. Umemwona Guardiola? Guardiola anavaa suti. Don Carlo Ancelotti anavaa suti. Yaani makocha bora wote duniani wanavaa suti wakiwa uwanjani, wanavaa jezi za timu. Umenielewa? Ukimwona kocha anavaa jezi za timu, huyo mwanafunzi sio kocha.
Unaambia Gamondi mwanafunzi.
Gamondi ni mwanafunzi kwenye mpira, na ndio maana anavaa suti za Chanu. Mchezaji avae jezi, wewe uvae jezi, mnaenda kucheza wote uwanjani. Hamwezi kwenda kucheza wote, na ndio maana ninasema hivi, kwa sababu kocha wa Simba ndiye kocha, na ndio maana unakuta anavaa suti, hao wengine ni wanafunzi.
Lakini huyo mwanafunzi amewafunga ngao jamii.
Kutufunga naweza kumuotea mtu. Umenisikia? Na wewe mwenyewe nafikiri mpira mliuona kwamba katufungwa kwa matokeo, na matokeo hayana ulazima, na ndio maana unakuta Guardiola anaweza kufunga hata na Aston Villa na timu ndogo ndogo tu akafungwa, lakini hawezi kumshusha hadhi kwenye ukocha wake.
Kwa hiyo mwana Simba, shabiki la CAF tulipitisha ile Gamondi sio kocha.
Ni mwanafunzi, sio kwamba sio, ni mwanafunzi ambaye anasomea ukocha. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza kukuta amemfunga kocha mkubwa. Kwani Guardiola si kocha mkubwa kuliko makocha wote wa duniani kwa sasa? Na ndio kocha mwenye timu bora kuliko timu zote, lakini anafungwa. Umenielewa? Anafungwa na Aston Villa, anafungwa na Arsenal ambayo ina makocha wadogo. Kwa hiyo kufungwa kwa Davis sio kwamba ndio yeye ametuja hadhi ya ukocha wake. Umenielewa? Kafungwa kwa sababu ya matokeo ya mchezo, na hata mpira wenyewe uwanjani ulionekana mwanafunzi nani mwalimu nani. Yeye alionyesha ualimu wake mbele ya mwanafunzi wake.
Combination ya Prince Dube na Chama umeiona, lakini
Combination ya Prince Dube na Chama mimi nimeiona, umenielewa? Naweza nikasema nawapongeza kwa wao timu yao kwa sababu wamejiona wako bora kuliko watu wengine. Umenielewa? Kwa wao wapongezwe. Kwa sababu hata timu ambao wamecheza nazo kuja kuziangalia, unaweza ukasema kabisa hapa nawapongeza. Na pia Chama ni mchezaji ambaye anaweza kucheza na timu zote ndogo. Umenielewa? Timu zote ndogo. Kipimo cha Chama mwekee National Ahly, umenielewa? Mwekee Wydad, huwa haonekani. Lakini utakapokuta huko beki si mandimbwa ndimbwa, si mangelengele, utamuona Chama kwa sababu anacheza na wachezaji ambao hawawezi kucheza nini? Kumkaba yeye, kwa sababu anacheza mfumo ambao tofauti na yeye. Lakini pia unapocheza na timu ambao muda wote iko nyuma, yeye inatafuta nini, utaifunga hata goli 100. Lakini unapocheza na timu ambayo inatafuta nini, ndipo tutajua kwamba mkubwa nani, mdogo nani. Ngoja tuende tunakokwenda. Si wanataka kwenda makundi? Ngoja tunaenda kucheza na timu moja inaitwa Benki ya Ethiopia. Hiyo timu hatari. Mimi ninakwambia ndio tutajua kwamba yeye anakwenda wapi, wanachama au wanachama cha siasa tutajua. Ili ujue hilo, wamegundua Chamanzi uwezo wa kupita hawana, wamehamia Zanzibar. Majini saizi Mudasiri kaambia mganga wangu hawezi kuja Dar es Salaam, mganga wangu anasema tukachezee Zanzibar. Umeelewa kaka? Kwamba hii timu kubwa, yule mganga kuvuka maji, majini yote yataanguka barabarani. Tunaomba hii mechi ikachezee Zanzibar kwa sababu mganga atakuwa karibu na Zanzibar.
Zanzibar na Tanzania bara yote ni sehemu moja, nchi moja, ndio maana Tanzania.
Ni sehemu moja, lakini tunaangalia utazamo wa maji. Umenielewa? Siku zote majini hayawezi kuvuka maji. Umenielewa kaka? Kama majini hayawezi kuvuka maji, walikuwa wanatumia ndege kukunja hii hapa, lakini imeshindikana. Msimu huu kasemaje? Mimi majini yangu hawezi kuvuka maji kwa sababu Simba ipo kwenye ubora wake.
Kwa wewe shabiki la CAF unachoona Young Africans katika mechi inayofuata hapa, round inayofuata hatoboi.
Yaani wangecheza Dar es Salaam wasingetoboa, labda huko walikuwa wapata majini. Labda ni huko, lakini wangecheza Dar es Salaam tungekuwa tunaagana hapa.
Hao wanaocheza na Yanga wenyewe hawaiogopi.
Kuiogopa Yanga? Ukisikia neno mpira biliani kwa Afrika, mpira biliani unapatikana Ethiopia. Tuache unafiki. Tuache unafiki. Mpira biliani kwa Afrika unapatikana Ethiopia, unapata South Africa na unakuja Tanzania. Huko kwingine kote wanabutua. Ukiangalia ligi ya Ethiopia cheke, kila mchezaji utamuona anafaa kucheza kwenye timu yako. Umenielewa? Kwa sababu wanacheza mpira rahisi kuliko timu yoyote. Hata timu yao ya taifa wewe mwenyewe unaona hawa wachezaji wanacheza mpira. Umenielewa? Kwa sababu wanacheza mpira rahisi. Kwa hiyo ina maana Yanga hana kitu chochote cha kwenda kumwambia yule Mwethiopia.
Wakati Yanga wamefurahi kusikia habari hii, wanakutana na hao.
Yaani kufurahia, unaweza kufurahia bwana. Sasa na mtoto wa kike anafurahia mtoto wa kiume baada ya kupata ndoa kwa muda mrefu. Unaona? Kwa hiyo na wao wamefurahia baada ya kuona. Unahisi ni wepesi wepesi, lakini sio wepesi mchezo wa mpira unaga.
Shabiki la CAF, kumbuka hao Yanga wana Chama, wana Pacome, bado wana Maxi, bado wana Mudathir, wana Dube na bado wana Baleke na wana Clement Mzize, mchezaji ambaye kwa sasa ndo ana take headline bwana, ana break the headline kutokana na vilabu vikubwa vikiwa vinamhitaji.
Yaani kuhitajika kwa vilabu vikubwa tunapeana propaganda. Kwa umri wa Mzize mimi sidhani kama Wydad wanamtaka, hata Kaizer Chiefs wanamtaka. Ni kikubwa kutengeneza ili kuweza kumtengeneza mchezaji akue kwenye ligi ili apate talent, na ndio wanachokifanya wao. Kwenda kutengeneza propaganda kwa waandishi wa habari. Tulidanganywa Aziz Ki anahitajika hapa. Hivi nikutie mfano, kuna mchezaji wa magharibi ambaye anapata karanga na kujuana? Hamna. Yaani abaki Tanzania joto lote hili, akaacha kucheza sehemu zenye baridi South Africa na Wydad au Misri kwa kufuata mamilioni. Kwa mfano, Misri wanakulipa zaidi ya milioni mia ngapi? 200. Umenielewa? Na wewe mkataba huna. Finance yako unakuta B na ujeuri. Kuna mchezaji anaweza kaja B na ujeuri. Walitengeneza propaganda, mchezaji wao anaondoka. Leo wamekuta kimya, wanakuja kutengeneza propaganda ya bwana Mzize anaondoka. Hata ningekuwa mimi bosi wa Wydad siwezi kumsajili Mzize. Mimi ningekuwa bosi wa Wydad siwezi kumsajili Mzize. Kwa sababu hana quality ya kucheza Wydad. Labda kama anataka kwenda kubeba nguo za Mkwena kwa ajili ya kwenda kufua, mimi namwambia aende Wydad.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.